Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni jambo la kutamausha kuona anajiita director wa physical planning Bwana Manyala, itakuwaje ardhi ya wakfu implementiwe na county government bila kushauri wenye wakfu, eh? Haya masala ambayo yako yanaendelea ndani ya Mombasa County na ya kusikitisha. Watu wanachukua ardhi za wakfu kama ambaye hazina kitengo husika. Ndugu yangu Manyala, ambapo wewe, sisi tumefanya uchunguzi hata payslip ya kutoka county government ya Mombasa hatujaiona na hatujui ni nani aliyekuidhinisha wewe kuwa director of physical planning wa Mombasa County, kwa sababu Manyala, wewe ofisi yako iko huru na kazi, lakini kinachotushangaza katika kaunti hii ya Mombasa, wewe ndio unapasisha ardhi ambazo si za kaunti, japokuwa pengine wafanya kaunti, si za kaunti, ni za wakfu, na haya matatizo yako ndani ya Mombasa. Kwa hivyo ndugu yangu Manyala, haya ni matatizo ambayo unatuletea ndani ya Mombasa, na haya hayakuanza leo. Hizi pavement tumeona Bamburi, tumeona hapa hapa Ganjoni, zote hizi ni uporaji wa ardhi za umma. Leo ardhi hii ya wakfu yachukuliwa pasi ushauri wowote, ambapo kwa tuna kamati ya ardhi ambayo inaongozwa na Sultani wa Lamu hapa Mombasa. Angalia ni maajabu, Sultani wa Lamu ndiye anayezungumzia masala ya ardhi ndani ya Mombasa. Ardhi ya wakfu yachukuliwa, eh? Ndugu yetu Sultani uko wapi? Ardhi ambazo ni pavement zaporwa. Sasa hatujui masala haya Sultani waelewa. Maana mimi nilipopata habari hizi nilishangaa, Sultani yuwapigania ndugu zetu wa Lamu, kumbe hata Mombasa yeye ndio anayezungumzia masala ya ardhi ndani ya mwambao huu Fanalek Sultani. Sasa wale ndugu zetu wa Lamu ni kina nani watakao watetea? Na wewe wajiita Sultani wa Lamu, kumbe Mombasa wewe ndio uko katika kamati kuu ya ardhi. Leo kama ardhi za wakfu ndani ya Mombasa zina utata, mpaka Ganjoni, mpaka Chuda, ardhi za wakfu. Sasa wewe na hii ardhi ni ya Waislamu. Mzee wetu Sharifu, kuna matatizo mahali. Ndio tukaona dada yetu Shakila yale masala anayozungumza na Lamu ndio mimi nimeyazungumza. Kwa nini ulikuwa kwa Lamu hukuyazungumzia? Leo Kapteni Ruwaida matatizo yale yale ndio yanayoyazungumzia shida za Lamu. Wewe ndugu yetu Sultani hatujui. Ndio nikakwambia Sultani, ulipokuwa waenda Lamu, ulikuwa ulipotuaga hapo ulisema waenda chungulia Lamu warudi. Leo zile shida zinazomkumba mkazi wa Lamu huyazungumzi, kumbe wewe hata shida za Mombasa pia huzizungumzii Sharifu, eh? Sultani. Sasa shida hizi za ardhi za wakfu hapa Mombasa, Lamu, mbona huzizungumzii? Na wewe kitengo husika ni Mombasa wewe. Leo ardhi mpaka pavement za porwa ndani ya Mombasa. Je, mipango hii huijui ndugu yangu Sultani? Huijui? Na haya majina nakala zote za hiyo ardhi ya Chuda ninazo mimi. Nitakuja msopoa mwenye kuchukua hii ardhi ya wakfu ndani ya Chuda. Lakini Waswahili wasema watu kwanza kustiriana, kuangaliana. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba Mama Zamzam alituambia kwamba amepeleka petition ndani ya bunge kuhusu Mama Nuru Jezan. Na unapopeleka petition ndani ya bunge huwa kuna namba, hata ukigoogle unajua kesi yako ni namba ngapi pale ndani ya bunge itazungumza, iko katika public domain ndani ya bunge. Tuambie namba ni namba ngapi hii petition yako. Maana juzi dada yetu Miraji alipeleka kuhusu masala ya ardhi, na aliyezungumza ndani ya bunge. Na Miraji na wewe alipeleka mbele petition ni wewe. Sasa watu wadanganyana wao, Mama Zamzam ampeleka, atuambie ni namba ngapi hii petition. Tukigoogle tutajua hii kweli iko ndani ya bunge, public domain. Ndugu yangu Abu Muksin, Haya mambo ninayozungumza kama ni ya urongo, mweleze huyo Mama Zamzam kwamba ukipeleka petition ndani ya bunge huwa kuna namba, hata ukigoogle unajua. Lakini leo situdanganye, nimepeleka petition ya Mama Nuru Jezani, lakini watu hawakuelewi Mama Zamzam, kwa sababu hii ni haki ya mjane na wewe ndiyo mama kaunti. Sasa kama leo sisi watu udanganya namna hii, wale wengine utawafanya nini? Tumefanya utafiti sisi ndani ya bunge, Mama Zamzam tuambie hii petition yako ni namba ngapi, ndipo tutakuunga mkono. Lakini leo kama grupu Mama Zamzam haijazungumza, tusubiri nini? Tupe namba ya hii petition yako uliopeleka ndani ya bunge, iko katika public domain, tuta Google tutajua ni namba ngapi. Wacha kutupika Mama Zamzam. Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba tunaona juzi Rais William Ruto amemtawaza Raila Amolo Odinga babu, lakini mimi naona huyu babu haendi mahali popote. Kule hakuna siasa za Kenya, ukishindwa wafanya maandamano, hakuna. Kwa hiyo hii ni danganya toto. William Ruto iondosha fujo ndani ya nchi ya Kenya, lakini itarudi hapa hapa. Ndio unapoona Raila Odinga hajaweka kiongozi wa ODM, anajua kule haendi mahali popote. Zile si siasa za Kenya, ni siasa za nini? Za ulimwengu. Lakini AUC Raila haendi mahali popote. Haya tulimnukuu Bwana Ekuru Aukot kwamba Raila haendi, na mimi naungana na Ekuru Aukot kwamba Raila hiki kiti hakipati, atarudi hapa hapa. Alafu William Ruto anakuja kuambia si nilipigana, nilimpigania lakini ameshindwa. Sasa tufanye nini? Ndio Raila yuarudi nyumbani. Na Raila muda wake wa siasa kwisha. Hata Moi alisema haoni mtu atakayetawala nchi ya Kenya. Kibaki hakutawala, Uhuru hakutawala, Ruto leo atawala. Kwa hiyo mkisema ati opposition bila Raila haiwezekani, no. Yoyote anaweza kuwa opposition ndani ya nchi ya Kenya. Hata Kalonzo anaweza kuwa opposition kama hivi sasa, lakini msimtoe timing Kalonzo mpaka Raila mambo yake kuisha, finito la muzika. Kitu chengine tunawaambia wananchi wa Mombasa County leo, ndugu zetu, ujumbe huu mfikie gavana wa Mombasa. Leo ndugu zetu walioretire mpaka leo wengine wao wako vitandani, hawajapata kiinua mgongo chao wala pesa zao, hawajapata pesa zao. Mtu anadhalilika. Alafu ajabu, viongozi wote wa county government ya Mombasa ni Waislamu na wengi walioretire ni Waislamu. Vipi usiwalipi hawa pesa zao? Leo jitegemee haina lolote. Gavana, muogope Mungu. Gavana, muogope Mungu. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba hii ardhi ya Chuda sisi tunafanya investigation yetu kwamba waziri wa trade wa Mombasa County, waziri wa trade wa Mombasa County, lazima tukuzungumzie masala haya ya ardhi ya Chuda, kwa sababu hii ni ardhi ya kibiashara. Hii hapa tutakuja ifafanua vizuri Jumanne masala haya waziri tutakuwekea wazi wewe waziri wa trade Bwana Osman, kwamba je, waziri vipi hapa wewe hujatoa kauli yoyote, na wewe ndio mhusika mkuu wa hii ploti na hii biashara inaendelea Chuda. Kwa hiyo Jumanne waziri Osman, tunatafuta nakala zikamilike, tutakwambia na wewe lako hapa katika hii ardhi ya wakfu, kwa sababu ni masala mazito mno ndugu zanguni. Haya masala huwa ndugu yetu Istanbul wayazungumza kila Jumamosi na Jumapili, ardhi za wakfu na mali za wakfu. Leo ndugu yetu Sharifu anaacha mambo hivi hivi, haiendi namna hii. Tunaambiwa sisi Waislamu, zungumza kama huwezi chukia. Sasa sisi twazungumza, huwezi kuchukua mali ya wakfu ukaifanya mali ya biashara, na county government haiwezi kuchukua mali ya wakfu kwa niaba ya county, haiwezi. Hili sisi tunapinga. Kitu cha mwisho ndugu zanguni ni kwamba gavana Mombasa, lipa vijana wa Mombasa yangu. Hii ni haki yao, si hisani, ni haki yao.
Lakini leo haya masala yaonekana yalizungumzwa ndani ya ofisi yako kwamba gavana wafanya hisani vijana. Sisi tunakwambia tena, kama gavana wafanya hisani, wafute hawa vijana kazi, na hii ni wajibu wako kuajiri wananchi wako. Lakini leo kumbe ni wafanya hisani. Ya, si hisani. Hisani ni hao ndio waajiri ndio wafanya hisani. Mpaka sisi jamii ya Wajovu na Wachangamwe na Watangana hatuna waziri hapo, ndio matatizo. Kwa hiyo gavana, usituchemshe hadi wafanya vijana hisani, watu wao hukuwaajiri. Mawaziri ndani ya county government ya Mombasa, Thalata Taifa wako wapi? Leo watukejeli gavana, eh? Hatujawahi kuona kaunti yoyote ambayo haijaandika jamii ya pale isipokuwa kaunti ya Mombasa. Angalieni Kilifi jamii zao, Kwale jamii zao, Mombasa kwa sababu ya upigaji kura. Abdul Swamad, safari hii Abdul Swamad utajipanga, na kama hutajipanga tutakupanga. Shukran sana.